Bwana, karibuni sana ndugu jamaa na marafiki wote ambao mnasikiza matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Tuko majira ya saa 6 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni 7 hivi majira ya Afrika ya Mashariki. Mimi ni ndugu yako the one and only town DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, Rajabu Akili Kabonga kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuko tarehe 13 za mwezi wa 7 2026, zimesalia tu siku, imesalia siku moja, tarehe 14 kesho na tarehe 15 kesho yake, ambayo itakuwa ni siku ya tatu. Kesho ni siku ya pili tarehe 14 na tarehe 15 ni siku ya tatu ambako RDF wanatakiwa wawe wameondoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wawe wameondoka kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu watatu wamekamatwa Uvira, maeneo ya Runingu, wakiwa wanasadikika ni M23 wakiwa kwenye pikipiki. Wawili walijaribu kukimbia na umoja akatundikwa, akapigwa shaba akawa amepoteza maisha, mwingine akapotelea Mnatiri. Ndio ile ambayo tunasema kila siku ya kusema kwamba masiri kila siku kutoka Bukavu kuja Uvira, hii mambo kama haichunguzwi kwa makini itatuingizia bainfiltre ba mingi, na hiyo inasemekana kwamba tayari tushapokea wainfiltre wengi tu kutoka upande wa M23 wako deja hapa kwetu, tuko na umu Uvira, ila msako huko unaendelea. Habari njema ni kwamba vilio na kusaga meno vyasikika Minembwe baada ya kufurahia moto unakuja kuwaka Minembwe. Walikuja kufurahia nao wamewakimbia, wamewachia msala. Ndio maana wanakuambia sasa uko na kilio. Utaona watu wanakuja kutoka sehemu mbalimbali, wengi wanakuja, mnalia pamoja, mnalia pamoja. Baada ya maziko kila mtu anarudi kwake, unabakia wewe mwenyewe. Ile mia mia yenye walikuletea ndani ya siku mbili zinaisha. Ndio maana unaambiwa ishi na watu vizuri, kwa sababu yajayo hayatabiriki. Leo hii walikuja kulia nao Minembwe, walikuja kuwapaka ujinga Minembwe, wamekimbia Minembwe, wanabaki wenyewe. Inasemekana habari kutoka Minembwe, wale wenye walikuwa wanachochea pale Minembwe pia na wao wameanza kufunga virago vyao na kuanza kutoroka Minembwe, kwa sababu kinachokuja Minembwe hakitaacha mtu salama. Tarehe 15 hii, ngoja niwe nawaambia tu, tarehe 15 kwa taarifa ambazo mimi niko nazo, moto ambao utawaka tarehe 15, 16, 17, kuanzia tarehe 16, tarehe 16 na kushuka, moto wenye utawashwa humu mupleni ya Ruzizi, kuanzia Katogota kwenda Kamanyola, kuanzia Point Zero Mikenge kwenda Minembwe, kwenda Kageregere, Bijombo. Unaona moto wenye iko na tengenezwa kule ni hatari. Ndio maana wameanza kukwepa mapema wale ambao wamepewa siri hiyo, kwa sababu RDF wakubali wasipokubali, tarehe 15 wanatakiwa wawe wameondoka, na wasipoondoka kinachofuata sasa itakuwa ni hatarishi. Kwa hiyo waliolia Minembwe wametoroka, Wanyamulenge wameachwa kwenye mataa, sasa wanaanza kutapatapa. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo ni magumu, mambo ni magumu. Sisi tuko na strategy nyingi sana. Kwa njia moja ninasema strategy zetu zinatumikaga meusi, zinaachaga watu na midomo wazi. Unaona? Unajua gisi Uvira iliweza ingia mu mikono ya M23. Sio kwamba tulikuwa hatuna uwezo wa kupigana, hapana. Tulifanyaga vile kuwakogota ili kuweza kuonyesha kwamba unaona tulichofanya, na ndio hiki pia kilifanyika Minembwe. The same strategy. Lakini pia iko na mainconvenience mingi kwa sababu wenye wako wanateseka ni raia. Sawa sawa, maadui wanakuja wanapiga mabomu pale, wanaokufa ni raia. Kwa hiyo lazima tuwe tunaambiana Nini ambacho kinaendelea. Na usi siri za kijeshi hauwezi kuzitoa nje, sababu ukitoa siri ya kijeshi nje inavuja na mipango inakuwa inaharibika. Ndio maana unakutaka tunajua tuko na kakitu, lakini tunakaa nako kimya tu bila kuambia, kwa sababu utaambia watu kwa mdomo kwa mdomo na unakuta siri zinakuwa zinatoka nje. Mwisho wa siku faida inakuwa inaenda kwa maadui zetu, na tunatakiwa kuweza kulinda secret kwa nguvu zetu zote. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo na mengine utasikiza hapa. Bertrand Bisimwa, nimeongea na mtu kutoka kwao na Bertrand Bisimwa amenipa details zote, tutamsikiliza. Bertrand Bisimwa haiko Mkongomani, ni Munyarwanda kabisa wa baba na mama. Mama yake aliolewa tu, nisema hivi tena jana, ndio mama yake aliolewa tu na Kongole, lakini kabisa Bertrand Bisimwa haiko Kongole. Utagundua mengi kuhusiana na Bertrand Bisimwa. Ndio maana unaona iko na tia yote makiburi, kwa sababu wanajuana, wanajua kenye wako wanafanya. Unapata matangazo yetu kupitia Mutula FM kutoka Shabunda, na vile vile kama kawaida unavyojua kutembelea Mwangaza TV na kushiriki na sisi katika operation Saidia Muzalendo. Jamani, tufanye hivyo ili tuwe tunaungana, lakini pia bwana, jamani mnanisahau ndugu zangu eh? Mnanisahau bwana, mnanisahau. Si unajua tuko na mfumo wetu wa kujiunga na Baraka1 TV kwa ajili ya kuwa na support Baraka1 TV. Achana na Operation Saidia Mzalendo, support Baraka1 TV ile manini makundi ambayo tuko nayo kwa ajili ya kuwa na changia changia. Bwana Ejide Kizenga Tembele, big up sana bwana. Kizabe Ayeba Mashaka Yamba Dieudonné Buto to vipi bwana? Biondo Kilamba Mawe mzee wa state ya Maine, da Feza da Letisha da Hasha Dare na Kiss Kandeki vipi? Yasimu Baguba Samuel kutoka Czech Republic, Rabake Afrika Kusini, na Mohamed Papira Jabu kutoka Afrika Kusini. Wote wako kusikia Baraka1 TV. Pia ndugu jamaa na marafiki kutoka pande zote za dunia wako kusikia Baraka1 TV. So tuanze na hii hapa kabla kusikiza habari za Bertrand Bisimwa. Ni kwamba M23 kwa sasa walikuja kucelebrate Minembwe, lakini wanawachia mzigo mzito Wanyamulenge, wakimbizi wa Kinyarwanda ambao wanajiita Wanyamulenge. Wameachiwa mzigo mzito mno. Walokuja wamekimbia, walobaki wanaanza kutapatapa. Taarifa wanazopata kwamba muda wote wataona drone zinashuka pale, wataona ndege zinashuka pale. Wanajiuliza kwa nini tulikubali kupokea Moise Nyarugabo? Kwa nini tulikubali kupokea Bertrand Bisimwa? Kwa nini, kwa nini, kwa nini? Sababu zinakuwa ziko mingi. Kwa sababu operation ambayo iko inaandaliwa kufanyika ni operation babu kubwa yenye haitaacha mtu salama. Yeyote mwenye anajua kwamba iko ngambo ya rebellion hatabakia salama. Mpaka leo hii niko naongea hapa, bado ndege Minembwe iko inatembea, ndege isio na rubani na speaker. Unaona? Iko inatembea na speaker inaambia weekend silaha chini, weekend silaha chini. Kinachokuja huko ni gharika. Gharika inakuja na haitamwacha mtu salama. Kwa hiyo tunawapenda, wekeni silaha chini. Watu sasa hivi wanaanza kukimbia kila mtu kivyake. Yeyote mwenye anajua kwamba alikula alicheka na M23 hivi iko natafuta wake ama nye. Wenye walikuja washajendea zao. Wenye wanabakia na wanabakia mafungurume. Unaona? Kwa hiyo ndugu zangu, Minembwe mambo ni hatari sana. Muda wote tu mtasikia habari njema kutoka Minembwe. Kikubwa ni kuendelea kuconcentrate na kuendelea kuwasupport ndugu zetu ambao wako wanaendeleza harakati za kumtwanga adui. Kumekamatika watu watatu Runingu wakiwa wanatokea Bukavu wakiwa na moto. Zile habari ambazo niko naziambia waendesha pikipiki wakuwe nao makini sana. Wakati wanafanyia searching walipita ku position za FARDC bila problem. Wanafika Runingu, waza wanaambia haitawezekana. Wapiga search wanajikuta wako suspect, wawili wanakimbia. Ile kukimbia umoja taa chini, mwingine akapotea munatire tafuta mule, lakini mpaka saizi iko natafutwa, nafikiri atakamatwa tu. Kuja kugundua hao jamaa wanashirikiana na magaidi wa M23. Umoja ndio yuko nguvuni. Tunataka tumoji kwa mengi zaidi, atuambie Auguste ni wanani. Alafu sasa walifanya wako natembea na makarte ya Baitidia na makarte d'electeur za Congo.
Lakini ukiwahoji, ukiwasikiza, unagundua kwamba hawa watu sio wenyeji, ni wageni. Ndio infiltration iko nafanyika mpaka saizi mu territoire ya Uvira. Kwa hiyo tunaomba vigilance sana kwa ndugu zetu waza waza izidi, kwa sababu ya kuweza kulinda mazingira ya nchi pamoja na mipaka yake. Hiyo ni kwa upande wa Uvira. Kipindi hichi Baraka 16 unakisikiliza kutoka pande zote za dunia. Nakwambia kwamba tulizungumza na mtu kuhusiana na nationalite ya Bisimwa, Bertrand Bisimwa. Alijipachika jina lakini sio Muhavu. Sawa, sio Muhavu. Baba yake Munyarwanda, mama yake Munyarwanda, ni mtoto mwenye alilelewa, aliletwa. Jamani, sikatai mtu kuoa mwanamke mwenye ashazaa mtoto, hapana. Hata kama ni Congolese, uliza baba yake au mtoto ni nani, akupatie identite ya baba yake ya mtoto. Baba yake ya mtoto ni Burundi, ni Tanzania, ni Zambien, ni Rwanda, ni Ethiopien, ni Americain, ni nani? Okay, sawa. Unaishi naye mtoto akuwa anajua kwamba wewe sio baba yake mzazi. Watoto wenye utazaa wajue kwamba huyu haiko mtoto wa baba yetu, ni mtoto ambaye mama yetu alizaa nje kabla hajaolewa na baba yetu. Baba yake ni fulani, anaishi sehemu fulani. Ile inasaidiaka sana hata wakati wa urithi, huu mtoto hata kuja kujipiga kifua mbele kwa urithi, ule urithi sio wa kwake, urithi uko kwao. Lakini sasa ubovu wa Wanyarwanda ni nini? Munyarwanda yeye mtoto ni wa mwanamke. Ushaona? Na ndio maana unakutaka kwenye wanaenda na watoto wao, wewe ukimuoa ule mtoto anakuwa ni urisi wake, pia ni urisi wako, atakumiliki na watoto wako ambao wewe Kongole umezaa na wewe mwanamke, wanamilikiwa, wanakuwa chini ya yule mtoto alokuja na mama yake. Ndio desturi ya Wanyarwanda hiyo, na ndio hili ambalo limetukuta kwa Laurent Desire Kabila, kwa Bertrand Bisimwa na wengine wengi tu, mpaka leo wako wanafanya hivyo, wako mzile njia Wakongole. Niko na taarifa kutoka Etazini na sehemu zingine, Wakongomani wako wanadandia Wanyarwanda kishenzi, wanashindwa kujua kwamba zile ni mbinu za kuchanganya. Mwanamke siku zote ndo anakuwa mwenye mtoto. Niko nawaambia hivi, hawa ndugu zetu, mtoto ni wa mwanamke. Kwa hiyo hata uoe Mnyarwanda uanze kuzaa naye mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, yule mtoto sio wa kwako. Mimi niko na mfano ndugu yangu, niko na ndugu yangu yuko Dar es Salaam, alizaa na mwanamke wa Kitusi Mnyarwanda. Sawa, leo ule mtoto mpaka leo iko kwa mama yake, mtoto wa zaidi ya miaka 20 hivi, hana hata ideolojia yote ya baba yake, ni mama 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 mpaka leo hii. Unaona, hajui ndugu zake kwa upande wa baba, kama ni kuwajua ni kwa majina tu, kama shaona ni mara moja tu, lakini hana ile mapenzi na yule mtoto. Mimi naomba hivi, huyu mtoto wako huyu, mimi Buju ni grand frère yangu, najua huyu mtoto wako mimi siwaki namconsidere kama mtoto mu watoto wetu. Mimi najua ni haba wenye ulizana Mtanzania, sawa, ndio mimi najua hao, kwa sababu hao ndio wa Tanzania na sisi ni sawa. Hao ambao na Watanzania hao ndio sawa, na wale wanaishi nyumbani, unaona. Kwa hiyo tuwe tunafanya vitu kwa kuangalia miaka inayokuja, hawa watoto watakuwa na mazingira gani? Leo hii Bertrand Bisimwa anatuotea mapembe. Bertrand leo anatuotea mapembe, hatuna cha kusema mbele yake, tunakuwa sisi ndo watumwa. Aya, tusikilize hiki ambacho tumefanya hii interview na ndugu yetu kutoka Bukavu, na ndio tuko mwisho wa matangazo yetu kupitia Baraka1 TV.
Nakufuata ni mtandao iko bien.
Ya mtandao unasumbua. Hebu tuingie kwanza mu dossier ya huyu mpumbavu Bertrand Bisimwa. Bertrand Bisimwa anajiita ni Kongole. Kuko version gani yenye inajulikana Bukavu?
No, kuhusu Bertrand Bisimwa, en réalité Bertrand Bisimwa hakuwake mkongomani. Hana même kudamu yake, hana même 1% ya kukuwa mkongomani.
Juu ya nini? Batu ya mingi banayuwaka Bertrand Bisimwa ni mkongomani bongo. Bertrand Bisimwa mama yake aliolewaka Birava. Birava iko mu groupement Bushumba. Alikia na Bertrand Bisimwa à l'âge ya wita selo utafiti watu tulifanya shibote tulifanya. Bertrand Bisimwa mamake alikiaka naye iko na miaka 8 akaolewa mamake na Bertrand Bisimwa akaolewa mu kule Birava kule groupement Bushumba. Unasikia vile kuolewa nyuma ya Bertrand Bisimwa kuko bengine batoto batano be mamake alizala na ule baba, bagaso bawili na bagaso bawili na bafia bawili. Unasikia vile Bertrand kukoma ye Bisimwa kukomala akasoma ku école primaire pale Bushumba, ku secteur ya Bushumba. Sasa alipata certificat akaenda soma école secondaire Rwanda, akusoma tena Mukongo. Nanjo akabakilia kule. Unasikia? Nanjo akabakilia kule. Sasa akuwa naanza nafika limwa limo kusalimia mamake, byake yote kosha kwa déjà Rwanda. Njo Bertrand sasa kukomala akaanza ingia sasa mwa vile vyake vya marebelio. Meme alihusikaka kunani mwe ilifanyikaka ya ba Masasu Nindaga abamboberu asa alikuwa kama ile kope. Unasikia vile? Sasa akiashitokeza bien bien mu rebellion ya M23 na ndio mamake akatoka Bushumba. Juu mamake akwete na Bushumba. Mamake akwete na Bushumba.
Asharudia kwao.
Ashamvukana, asharudia Rwanda. Asharudia Rwanda.
Na wale bakwao na baba yake mlezi sasa, bwana mwenye alioa mama yake iko wapi?
Baba mwaliwa mamake, babake akakia kufa. Me pale kwao kungali ki garçon mumoya. Me bengine kuko mwiko Goma, bale bafie bakaenda nabo Rwanda. Donc pale kungali tule garçon mumoya pale kwa Bertrand Bisimwa. Mumule bengine sasa ni ba ndugu yake na bako ule bwanake na mamake.
Banasema ai bakwabo na bwana sasa.
Abana bya kusema juu banayua bashakuwa nabo déjà mu insécurité juu banayua batu ya mimi banayua ka Bertrand ni mzaliwa pale. Na kisha kuwa mzaliwa pale make demo malote ka gouvernement na rudia ilipareke nao banaweza bafa mobile. Nasikia vile. Mais alonjo wanaanza pana sasa ile biografia ya Bertrand gisi alikuyaka na gisi aliendaka. Na gisi alibeba wale bandugu yake na mamake akamubeba.
Donc wanafanya ndo ile yenye nilikuwa nasema amevakiwe ba boss, unajua nani Banyarwanda batoto banakuwa ni bamama, unaona?
Ndi ni bamama.
Batoto ni bamama na kuna uwezekano pia labda hata wale wengine walizalika zalika bamyomba yake ndio bakakake balikuwa nakia pale wanazala naye yote inawezekana, ile kwabo inakuwaga ni normal.
Ile inakuwa normal kwao kuzala na dada na mtu kuzala na dada yake Rwanda.
Kwa hiyo sasa hivi situation
Ingelikuwa mwai hali mtu kwako ningilifa nini ingia safari kufika kwa Bertrand nikamate na meme na video nikuite bwana Rajabu ndio kwa Bertrand. Mais hii situation mtu hawezi fa vile.
Lakini safari
Hakuko kwa ajabu, hakuko kwa ajabu. Kuko nyumba moya ambao nyumba moya ambao kuko tu gisi kuko.
Mais tunaweza kufanya hivyo discretement, eh? Foto tu, foto mbili tatu kwamba hapa ndo kwao zinatosha.
Ni kutosha watu mconfusion wana Rajabu.
Juu
Confusion watu kutosha watu ni njo ni kuko groupement Mudaka.
ukisikia
Kuko groupement Mudaka. Après groupement Mudaka Mtu anaingia groupement Miti, groupement ya Miti. Après groupement ya Miti ndio mtu anaingia Kashusha, anaingia sasa mu groupement ya Bushumba.
Na Bushumba.
Jumeme Kashusha kuko part ya Kavumu na part ya Miti, kisha groupement Bushumba.
Na haiko mbali na Bukavu centre vile.
Hapana. Hapana, si ni hapa après Kavumu, après aéroport ya Kavumu. Mtu anashuka anaingia mukaya na Munyunyi. Kana Munyunyi kuko partie moja iko mu groupement Bushumba na kuko mwingine partie moja iko mu groupement nani, iko Kavumu kulie nini ya Kavumu Miti kule. Ile kana Munyunyi. Alors kumaliza kana Munyunyi, mtu anaingia kulikuwa secteur ya basoda, église ya basoda. Et puis mtu anaingia ku secteur ya sous secteur ya Bushumba, kisha mtu anashuka anaingia ku groupement ya Bushumba. Ndio sasa kushuka après groupement mtu anashuka anaingia ku secteur, ndio anashuka sasa anaingia kwabo Bisimwa. Haiko mbali na nini na groupement Bushumba.
Unaona sasa ma propos za Bisimwa ndo ujue kwamba haiko Kongole, yeye lengo lake na wenzake wa Nyarwanda ni kuweza kugabula nchi, na amekuwa akitenir hii mapropos mara mingi ya kusema kwamba nchi inaweza kujigabula. Donc ni objectif yabo ni Barwande. Sasa hii kwenda na chukua chukua eh?
Objectif na
Hii ba Kongole, mimi najiulizaga si ba Kongole tuko na akili gani? Utenda unaoa mwanamke mwenye iko na watoto tena ni étrangère, anakuya tu na unamtia, kisha ule batoto bajue kwamba huyu ni mtoto mwenye alikuya haiko wetu, mais unainterdire kuwa nasema kwamba huyu mtoto ni wakuya sio wangu, unamvalisha kuwa mtoto wangu, na mwisho wa siku inakuja inagharimu watu. Na ndio maana utaona na ni wazungu, mzungu akioa mwanamke mwenye na mtoto anaambiaga clairement kwamba huu mtoto sio wako, na baba anajua huu mtoto sio wangu, na mtoto anajua huu sio babangu, nao yatazaliwa pia wanajua huyu sio mtoto wa baba yetu, ni mtoto mwenye azaliwa na baba mwingine. Unaona? Unahisi
Unajua Bwana Rajabu, hivi yote tuko na subir pour le moment. Hivi yote tuko na subir ni vitokea kunani règne ya Kabila Mzee. Kabila Mzee hangiliweza habara mamake na Hippolyte Kanambe. Hatungilisouffrir hivi gisi tuko na souffrir. Juu alihabara yeye efya kuhabara na iko na baki batoto. Unasikia mziana kufa, ndio tukiagundua bale bale baliletaka Hippolyte Kanambe ke ni fils aîné wa mzee. Nabo bakukuwa bakongomani. Nabo sio bakongomani. Juu bangilikuwa bakongomani habangileta Hippolyte. Unasikia vile? Mais baliweza privilégier bitu ya kwabo. Omwe tulete huyu ndugu yetu aingie hapa tumuvalishe ile étiquette ke ni mtu ndio fils aîné wa mzee. Olo haiko aye. Na njo vile vya Bertrand Bisimwa. Ukiuliza leo Bertrand Bisimwa afike Bushumba, afike Birava, aoneshe yake shamba balimupatiaka pale kwao. Haizi ipata. Haizi mpatia juu haiko pale.
Na ni histoire
Alikomalia kama haiko pale.
Ni histoire yenye inajulikana kote Birava kwamba Bertrand Bisimwa alikuya ni mtoto mwenye aliletewa kutoka Rwanda. Ni kale kakabila ka kina Michombero, wakina Buyoya, bale batwa ya Batusi.
Bien sûr.
Unaona?
Ndio ile mon cher.
Ah. Kwa maana hii
Ndio unakutana ima déclaration zote biko wanazifanya kuma intérêts zabo. Kuko siku gani ushaka sikia? No, tukamate kwa mfano siku ya match ya Leopard bana célébrer Goma, ile match yetu ya kwanza ya Portugal, si baliua batu, habakusemaka kitu. Bana célébrer hapa même chose ku match yetu ya mwisho na Angleterre, batu ya mingi bali hapa kuliua, baliuwaka 11 personnes hapa Bukavu, ndio iliuwaka ku match ya RDC na Angleterre. Unasema fyo pyo banakupiga masasi na habakusema kitu. Ni banafika Minembwe banaonesha ke Minembwe Tshisekedi iko naua population ya Minembwe, njo bakongomani quand même onsikie kama ile déjà ni ubaguzi. Sasa leo batawale shi hatukwe hatutapata kwa kusemea, hatutapata kwa kusemea.
Na ndio hiyo shida yenye iko na kuwa pale. Kwa hiyo tuseme kwamba sasa hivi batoto ya Bukavu bamushi, bandugu yetu bamushi banaelewa kwamba huyu jamaa haiko wa kwabo, ni Munyarwanda, alitoka Rwanda. Je, unahisi batabadilisha avi ama batabakia mwile ile akili ya kipumbavu tu ya zamani?
Sai iliko Bukavu, iwe Mushi, iwe Murega, kabila yote iko hapa. Bako wanasema Mungu asaidie leo kesho le 15 baondoke baende, basipoenda na shita jigombola. Mais siku banaenda guerre yenye yitarudia itakuwa yenye incha yenye président hatawezaka réussir, itakia kuwa vita ya huyu ulitutesa mu mwenye Rwanda. Watu kama basha sirika sana, basha sirika sana. Mais basi hakuna cha kufanya, mais basha sirika kabisa.
Na hilo ndo ambalo tuko tunaanza kuhamasisha sasa hivi. Le 15 kama hao jamaa hawakuondoka, tutahamasisha sie bote Bukavu, Goma, nafasi zote tusimame sisi wote, raia wote tuingie mubarabara na tuwatafuta hao jamaa, tuwafukuze kwa kinguvu. Wenye watapona wataendeleza harakati.
Nanje ile nanje nabakie juu tuko naona mbo serikali yetu kama ni buzembe kama ni nini, bana ikalia diplomatie osilo sasa iko na ikalia ku diplomatie, mwenye Rwanda naye anajipanga autrement. Ilishangaza kusikie général wa Rwanda ingie ku média aseme habataenda Bukavu na Goma, habataenda.
Alisema hivyo, alisema biko Bukavu na Goma banaikala abatatoka.
Rwanda kwa Rwanda tu.
Rwanda hiyo. Ewane
Ewana ile antuka ile kinywa ilikwaza watu sana.
Uko na message gani ya mwisho saizi tufunge kazi?
Ewa, message yangu ya mwisho kwa ndugu wetu kusie betuko Bukavu, Goma, shi betuko sous ordre ya M23. Kitu moya tunaregretter sana premièrement na bandugu wetu bapadiri bazee ya makanzu kwa premièrement njo regret ku population ile. C'est pourquoi wanasemaka hayatokaka mu kichwa ya mtu hayuwake samani ya mtoto ama hiyo samani ya mtu mwingine, ndio wapadiri bali. Alors tunalia, tunachunga sisi wote le 15, tuangalie nini yenye itafikia le 15. Kama le 15 hao hawaende, basi shi population tutajikamata basi en charge sisi wenyewe. Guerre ya civil na soda inakuwa vita moya matata sana, lakini population en tout cas iko déterminée ku départ ya bwana, hatuwapendi au fait, hatubataki
Okay. Ewan, asante sana bwana,
en tout cas hatubataki.
Asante sana, tutaenda kuwasiliana.
Asante ndugu yangu.
Haya. Haya bwana, huu ni ndugu yetu kutoka Bukavu. Unajua Baraka1 TV tunagonga sehemu mbalimbali na ndio hicho ambacho tuko tunaenda nafanya sasa hivi. Le 15 tunasubiria, leo tuko le 13, kesho le 14, le 15 Goma na Bukavu tujiprépare. Tujiprépare, lazima Kahoko tumkimbize, akubali akatae, lazima tumkimbize.